Tesi. Cho. Huyu ni mmoja kati ya wateja wangu. Nafanya naye kazi.
Director.
Swali moja kwa Tesi ambaye tulishazungumza, inakuwaje unavyopigwa picha na kitu gani ambacho kinakukera sana kwake? Kuwa mkweli tu, usimwogope.
Ananikeraga kitu kimoja. Akiwaga anapiga picha acheki, yani unaona mkiwa hivi nomo, mnacheka kwanza, ndio anakufanyia ujinga mpaka unakasirika. Lakini mkishaanza tu kwamba tunapiga picha, hata simu yako hataki ushike hata mara moja, jamani, hivi ndo kweli tunapiga picha kama tunahukumiwa? Huyu ndo alivyo. Yani akiwa anafanya kazi yake yuko very serious.
Watu wanaulizaje nakuwaje comfortable mimi kuwapiga picha nyie? Labda vile mnavyovaa, vile mnakuwa.
Ila mimi kitu ambacho nimekiona kwa Beni, anatengeneza kwanza chemistry nzuri na wateja wake. Yani anakuwa na ile chemistry nzuri, yani kama umetuona hapa like tunaongea, tunacheka, lakini kuna wale watu ambao unamwita kupiga naye picha, yeye mwenyewe yani tupige picha, amna, kazi haziendi hivyo. Kwa hiyo anatengeneza ile chemistry nzuri, mnakuwa na maelewano mazuri. Kwa hiyo mkifikia kwenye kazi inakuwa rahisi kwa sababu tayari, alafu hata ukimpa idea yako kwamba mimi nataka kupiga picha hivi, anakwambia sasa hii sio kali, tufanye hii, au hii ni kali lakini tuongeze hiki, au hii ni kali lakini tupunguze hiki. Unanielewa? Kwa hiyo ndo hivyo. Ndo maana
Kuna ile picha umepiga Queen ile, unawakumbusha watu ile. Ina mavazi fulani ya utata sana ile. Ile najua kutoka umevaa vile nyumbani. Ile ilikuwaje ile?
Kwanza ile tulidiscuss, nakumbuka nilimwambia nataka picha fulani hivi, yani mimi niliona kuna picha mdada amekaa like yeah.
Ilikuwa ni one month ago. Kwa tulikuwa tume
Kwa hiyo akaniambia Tesi, hii bado. Kwanza hii utaonekana kama umeiga. Yani tunataka tufanye kitu chetu. Ninamsumbua kila siku Ben, nataka picha jamani, ananiambia subiri tupate kitu kizuri. Kwa hiyo siku hiyo akaamka tu asubuhi akaniambia njoo studio. Nakumbuka hiyo siku alikuwa anachoma mbuzi eh.
Yeah.
Akaniambia njoo tuchome mbuzi. Nimefika akaniambia Tesi, unatakiwa uwe na kitu fulani na kitu fulani tufanye kazi. I was like sasa hivi? Akaniambia fanya unavyoweza. Sasa hivi. So kwanza alikuwa na mood. Kwa ile jambo lilikuwa rahisi tukalifanya. Kwa hiyo yani Beni ni mtu ambaye mimi nishapigwa picha na watu wengi. Lakini ukiangalia picha zangu nyingi sasa hivi nafanya naye yeye. Na kitu akiwa sio kizuri, yani kwa mfano mimi si nataka nipige picha hapa, alafu yeye kafika hapa hapajamridhisha, yani utajua mwenyewe utakachokifanya, lakini yeye atakwambia mimi hapa picha siwezi, tutafute kitu kizuri. So ni mtu ambaye hata ukitaka kupiga naye picha inatakiwa kwanza ujipange. Yani ni mtu ambaye kwanza ana ideas kubwa, na ndio maana picha zake zote huwaga ni kali, hanaga kazi mbovu. Huwaga hatuvagi nguo mbele ya photographers jamani. Kama Ben ana ofisi kubwa, ina changing room, ina sehemu ya kupigia picha hivyo. Alafu mimi mpenzi wangu ananiamini sana. Ukiona mtu ambaye anamjaji mpenzi wake kwa kitu kama kile, hamuamini. Na kama uko na mpenzi wako na hana akuamini, girl, muache.
Ndoa lini?
Mimi tena.
Mzee wa Mikito Nunu.